Familia ya Masou Bakari Tajiri, mwanamume aliyeripotiwa kutoweka pamoja na wenzake wawili katika eneo la Mazeras tarehe 5 mwezi Desemba mwaka uliopita, imeupata mwili wake katika makafani ya City hapa Nairobi. Maiti ya mfanyabiashara huyo ilipatikana katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, ikiwa imetupwa msituni. Hadi kufikia sasa watu wawili waliokamatwa pamoja na Bakari bado hawajapatikana, huku familia zaidi zikijitokeza kubaini kuwa zimewapoteza wapendwa wao kwa njia hiyo hiyo.
Katika makafani ya City hapa jijini Nairobi, familia ya Masou Bakari Tajiri inasononeka baada ya zaidi ya siku 40 za kumtafuta mpendwa wao aliyetoweka mwaka jana. Jamaa zake walipigwa na butwaa kupata mwili wake katika hifadhi hii ya maiti, wanawe Bakari wakidai haki.
Nashukuru babangu nimempata, alhamdulillah. Hapa tunapotarajia tunangoja tu tupewe mwili tuende zetu.
Mengi ya kuongea, lakini cha kusema ni alhamdulillah, namshukuru Mungu, lakini kiukweli babangu amedhulumika, babangu amenyanyasika.
Bakari anadaiwa kutiwa nguvuni na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi katika eneo la Mazeras tarehe 5 Disemba mwaka jana. Mfanyabiashara huyu anayemiliki matatu katika kaunti ya Mombasa alikuwa anasafiri kuelekea Mombasa akiwa na Fahmi Bakari Shikuye pamoja na Hussein Mohamed. Watatu hao walikuwa wametoka Thika walikokuwa wameenda kununua gari.
Kufika Thika, Hussein ye alikuwa ndio aikague ile gari imempendezea ama gari kwa sawa, ndo arudi nayo Mombasa, ye na Fahmi wakiwa on the way wakibeba mpaka akifika Mombasa iendelee na kazi gari, ama kama ni kuipimp waipimp waendelee na kazi.
Hata hivyo, watatu hao hawakupendezwa na gari hilo, wakafunga safari ya kurudi Mombasa, safari ambayo haikukamilika.
Ndipo Hussein aliongea na wife wake, natumai pia Masou aliongea na wife wake kuwa tuko Mazera tunakuja. From there hakupatikaniwa tena
Mohamed Hussein, babake Hussein Mohamed, akaanza kumsaka mwanawe asimpate. Gari lao likapatikana katika eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, lakini wenyewe hawakuwepo.
Maungu Mosque, na mpaka sasa hii hajajulikana aliweka hiyo gari ni nani ama mwenye kuja kuchukua gari ni nani. Hiyo ni saa 5 ama saa 6 usiku. Nikaenda mpaka hapo, nikiangalia gari nika-identify kweli gari ndio hii, Toyota Crown KDB 484/V silver metallic color.
Shughuli za kuwatafuta zikashika kasi na hii leo wakaupata mwili wa Bakari katika makafani ya City. Kulingana na maafisa hapa, mwili huu uliletwa na maafisa wa polisi baada ya kuokotwa katika msitu eneo la Lari, kaunti ya Kiambu.
Wallahi nakwambia nikakuonesha ile body venye iko.
Hata hivyo, jamaa zake Fahmi na Hussein ambao wangali kupatikana wanamtumaini kuwa wapendwa wao watapatikana wakiwa hai. Familia nyingine tatu za waliotoweka siku hiyo pia zinawasaka wapendwa wao. Wanaharakati na viongozi katika kaunti ya Mombasa wakizidi kushinikiza maafisa wa usalama kuzamia swala hili na kutoa majibu kwa familia zote zinazowatafuta wapendwa wao wanaodaiwa kukamatwa na maafisa wa usalama. Huku familia ya Bakari ikisalia na maswali kushinda majibu ya ni nini haswa kilichopelekea kuuawa kwa mpendwa wao, familia nyingine 7 zingali zinawasaka wapendwa wao waliotoweka siku hiyo hiyo na kwa sampuli hiyo hiyo, zikiwa na matumaini kwamba zitawapata wakiwa hai. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.